Sana TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafi'ina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah ayuha almu'minun. Napenda niihusie nafsi yangu na nafsi zenu kumcha Mungu aliyetuumba. Ndugu zangu Waislamu, wengi wetu binadamu alivyo ni mwanadamu ambaye imma utamkuta anatilia maanani sana muda ujao wa maisha yake, na kuna ambaye anautilia maanani sana muda aliyokuwa nao, anauona ndio bora, na wako ambao wanauona muda ulio bora ni ule uliotangulia. Lakini usahihi mbele ya akili iliyoko salama ni kwamba anna almadhi walhadir walmustaqbal yamliku nafsa alahamiyati fi alhayati najiha, kwamba muda uliopita na ujao na uliopo, yote haya yana umuhimu mkubwa sana katika maisha yaweza kuweza mtu kufanikiwa. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani akiwataja waliotangulia na wajao, anasema wa kuntum azwajan thalatha, na nyinyi mmekuwa ni makundi matatu. Fashabul maimana mashabul maimana, watu wa mkono wa kulia. Nikwambie nini uweze kuwajua nani na ubora wao hao watu wa mkono wa kulia. Washabul mashama mashabul mashama, na watu wa mkono wa kushoto nikuelezeje ujue ubaya wa watu wa mkono wa kushoto. Lakini nasema wasabiquna sabiqun, na wale waliotangulia ambao wako mbele zaidi ndio hao waliotangulia na ndio waliochukua kheri zao zote. Ulaika almuqarrabun, hao ndio watawekwa karibu zaidi na utukufu wa Mungu, fi jannati naim, katika pepo yenye neema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kujua hali zote za binadamu kaamua atueleze yaliyotangulia nyuma na yale yatakayokuja baadaye na haya ambayo tunayo, ili tuhakikishe kwamba hatuna tunachokikosa na tunapata faida katika yote ambayo yaliyotangulia, yajayo na yale yatakuja baadaye na haya tuliyokuwa nayo. Hivyo ni makosa kabisa kwa mu'min akaa yeye kajikata na wale wa mwanzo wao, akajiona kwamba yeye anaweza akatengeneza kitu pasi na kutegemea na yale ya mwanzo. Tuchukulie katika waumini, sisi ni waumini leo, huenda Tanzania imeingia katika dini kwa mujibu wa maelezo ya Mufti wa Tanzania Ameeleza kwamba Uislamu umeingia hapa kipindi cha Mtume kabla hajahama kwenda Madina. Hauwezi ukawa wewe Uislamu wako ni tunda lililojiotea mbali na mtiririko mzima wa wale walioleta Uislamu katika nchi hii. Hata kidogo huwezi ukasimama wewe peke yako, sivyo Mungu alivyoeleza. Bali yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, sura ambayo twaisoma kila siku, hata leo kwenye swala yetu kila mmoja ataisoma, ambayo ni Suratul Fatiha, ambayo Mwenyezi Mungu anasema ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Ingetosha kwa Mungu kusema njia iliyonyooka, kisha kuongoza njia iliyonyooka, utapotea tena? Huwezi kupotea, ungeongoka na ikatosha. Lakini siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha kabla yangu. Kuna ambao ulishawahi kuwaneemesha ukawapa neema za Uislamu wakaongoka, naomba uniongoze njia yao. Na Mungu akainasibisha kwa ni njia yao, kama wao ndio wanaomiliki. Kwa hiyo huwezi ukawa ni mu'min ambaye huwatambui waliotangulia nyuma mwanzo wako. Ni lazima uwajue na lazima ukiri kwamba wana fadhila juu yako. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema man sanna sunnatan hasana, Mtume anasema mwenye kuanzisha jambo zuri basi falahu ajruha wa ajru man amila biha. Mwenye kuanzisha jambo zuri basi ana malipo yake na malipo ya wale watakaotenda baadaye. Mungu asingewalipa kama ungekuwa hustahiki na wewe kuwatambua na wewe kuwapenda na wewe kuwaombea. Ndugu zangu Waislamu, Mufti wa Tanzania jana ameita waandishi wa habari na kuwajulisha kwamba Baraza Kuu la Waislamu Tanzania tarehe 22, 23 na 24 mwezi wa pili tutakuwa na shughuli kubwa ya kuwarehemu wale waliotutangulia ambao wao ndio waliotukabidhi huu Uislamu. Uislamu tumepata kutoka kwao. Siku hiyo itakuwa ni siku ya kuwaombea na kutambua fadhila zao na michango yao na ubora wao. Tuwaombee dua, lakini pia Mwenyezi Mungu akituona kwamba tumesimama msimamo kama huo, basi pale tutakapomuomba nyongeza katika maisha yetu yafuatayo, basi tutastahiki kwa sababu tumewatambua wale ambao Mungu kataka kuwatambua. Asije akatokea hata siku moja mtu akajidhania kwamba yeye ni bora na pengine umma uliotangulia nyuma ni umma mbaya, kama ambavyo wasomi wetu wa kisasa wengi wanavyowatukana mashekhe wa mwanzo, wanavyowaponda Waislamu wa mwanzo waliowaletea Uislamu. Na huenda usingekuwa Muislamu wewe lau kama huyo asingekushikia huo Uislamu mpaka akakufikishia. Wanatukanwa, wanabezwa. Hii si tabia ya waumini, bali tambua kwamba kila umma hata leo hii, zama zilizokuwa kabla yetu ndio bora zaidi kuliko hizi, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyesema, imepokewa na Bukhari, anasema ni Zubair ibn al-Adi, habari imepokewa kutoka kwa Zubair ibn Adi qal, amesema ataina Anas ibn Malik, tulimwendea Anas ibn Malik, fashakauna ilayhi ma nalqa min al-Hajjaj, tumwendea Anas ibn Malik tukamshtakia mazito ambayo tukabiliana nayo Kutoka kwa mtu ambaye akitoa Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi, faqal, akasema isbiru, vumilieni, fa innahu la yati alaykum zamanun ila alladhi ba'dahu sharrun minhu hatta talqaw rabbakum sami'tuhu min nabiyikum sallallahu alayhi wasallam. Anasema vumilieni, kwani nyinyi hamtoijiwa na zama ila zile zifatazo ni zenye shari zaidi kuliko ya zile zilizotangulia. Zama zozote zile zilizotangulia ni bora zaidi kuliko zile zijazo. Zile zijazo zitakuwa ni zenye shari zaidi kuliko zama zilizotangulia. Hawa ambao tunataka kuwabeza na kuona kama hawana mchango wowote kwetu, hawa ndio ambao wameishi katika zama iliyokuwa bora kuliko hata sisi. Lakini naomba nieleze kitu kimoja, ni kwamba hata Mwenyezi Mungu mwenyewe pale anapoichukua roho yako anasema ya ayyatuha nafsul mutmainna, kama Mwenyezi Mungu akujalia ni katika hao waliokuwa na nafsu mutmainna, nafsi zilizotulizana. Sema ya ayyatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi uliotulizana, irji'i ila rabbiki, mrejee Mola wako, radiyatan mardhiya, ukiwa umeridhia na wewe umeridhiwa, fadkhuli fi ibadi. Angalia hata pale anapokuchukua bado anakwenda kukuweka na waja wake waliotangulia waliokuwa wema. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, lazima akutajie waja wema waliotangulia. Sasa haiwezekani uje ukawekwe sawa na pamoja na watu ambao wewe waona wapumbavu wa kuwatukana. Hawa ndio waliotukabidhi Uislamu. Yule baba yako, kama wewe ni msomi umebahatika kwenda kusoma nje, ukijua Kiarabu wazungumza, lakini baba yako au babu yako hata juzu alikuwa anasoma kwa tabu, yeye ndiye aliyekukabidhi Uislamu, yeye ndiye aliyekupa Uislamu. Lau angeupoteza akenda kanisani au akenda kuabudu kingine chochote, wewe leo ungekuwa huko kwingine. Fadhila zote zarejea kwake. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na wale watakaokuja baada ya Muhajirin na Ansar wanasema, e Mola wetu tusamehe sisi na ndugu zetu waliotutangulia na imani, wala tajal fi qulubina ghilla, wala kama usije ukatujalia katika mioyo yetu kuwa na mifundo, lilladhina amanu, kwa wale walioamini. Sharti ya wewe kuungana nao ni wewe kuwapenda. Sharti la wewe kuungana nao ni wewe kuwaombea dua njema. Sharti ya wewe kuungana na wema waliotangulia ni wewe kuwahisi kwamba wamekufadhili, ukoma kufadhili. Mufti wetu kaliona hilo na kaamua tarehe 22, 23 mwezi wa pili iwe ni siku za kuwakumbuka wao na kuwaombea, na tunatarajia kwa mtindo huo Mungu atatuongezea fadhila zaidi. Sifa za watu kutukanana si sifa za Waislamu.
Watu kubezana si sifa nzuri ya Waislamu. Lazima utambue kheri na fadhila zilizotangulizwa na wale waliotangulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata katika umma huu ambao si tunao, twamkuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaka atuache hivyo hivyo, bali amekuwa kila mara akitueleza habari za wenzetu waliokuwa kabla yetu na namna walivyokuwa, kwa sababu wao na sisi ni kitu kimoja. Anasema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, kadhalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaq, na hivi ndivyo ambavyo tunavyokupa habari na visa vya wale waliotangulia kabla yenu. Wakad atainaka min ladunna dhikra, na hakika si tumekupa kutoka kwetu ukumbusho ambao ni Qur'ani. Man aradha anhu fa innahu yahmil yawma alqiyamati wizra, mwenye kwenda kinyume na ujumbe huu basi siku ya kiyama atabeba ubaya mwingi utakaompelekea kupata adhabu, khalidina fihi, waende wakakae katika adhabu hiyo ya moto wa jahannama. Wasaat lahum yawma alqiyamati himla. Na si ubaya wa jambo hilo mtu kuweza kulibeba kwamba wewe siku ya kiyama uwe katika watu wa motoni. Qurani inamuunganisha wa kwanza na aliyetangulia na yule ajaye. Qurani haikukati wewe kafanya usimame wewe mwenyewe peke yako. Mheshimiwa Mufti ametaka tuungane na Waislamu wenzetu waliotangulia nyuma, na siku hiyo tujiandae vizuri, tuje tushiriki dua hizo, huenda ikawa ni sababu ya kuongoka kwetu na sisi kupata neema nyingi kama zile walizopata wao. Ndugu zangu, hili ni jambo kubwa ambayo kiongozi wetu kalifikiria na akataka tuweze kulifanyia kazi na ili tuweze kuwa ni watu wema. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kadhalika naqussu alayka min anba'i rusuli ma qad sabaq. Kadhalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaq wa qad atainaka min ladunna dhikra. Man a'rada anhu fa innahu yahmilu yawma al-qiyamati wizra khalidina fihi wa sa'a lahum yawma al-qiyamati himla. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ndugu zangu, Mufti kataka kutuamrisha jambo zuri, na kama anavyolinuia litakuwa ni jambo biidhnillah, alipe mwendelezo, kwa sababu hakuna maendeleo yoyote ya mtu ambaye haangalii nyuma alikotoka. Yabdu anna almadhi walhadir walmustaqbil jami'an mutasawiya fil ahamiyya, inaonekana wazi kwamba maisha ama muda wa nyuma uliotangulia na huu uliopo na ule ujao, yote yafanana katika umuhimu. Wa kulluha murtabitatun bi nafsi alqadar, na yote haya yafungana kwa kiwango kile kile kimoja. Hatta Lidha taallam min madhik, kwa ajili hiyo jifunze kwa muda wako uliotangulia. Hatta tatamakkana min tahsini nafsika fil hadhir, ukijifunza katika muda uliotangulia utamudu kutengeneza hali nzuri katika muda uliopo ambao wewe ndio unauishi sasa hivi. Na ukiliweza hilo, ndipo utakapoweza kuwa na darubini ya kuangalia hali ya mbele inatakiwa iweje. Ndugu zangu Waislamu, ni miaka michache tu tangu utawala wa Uingereza ulipoingia katika nchi hii, tulipata mtihani mkubwa na kuna mchango mkubwa uliofanywa na wazee wetu kipindi hicho. Bila kutaja jina, nakumbuka ukoo fulani ambao watoto wake, nyumba moja ina watoto wa kiume watatu mpaka wanne. Akatokea mtoto mmoja ambaye anaitwa Abdallah, lakini yule Abdallah akaenda kusoma Kizungu. Alipokwenda kusoma Kizungu mpaka akachukua degree, lakini kizungu kile kikaambatana na kuritadi kwake na yeye kuwa dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu, akawa Mnaswara. Kukatokea ndugu zake wakaogopa wao kwenda kusoma, wakakaa kwa muda na wao wakazaa watoto. Walipozaa watoto wakaona elimu ni muhimu, lakini wakaogopa kuwapeleka watoto zao mashuleni kwa kuogopa kwamba wataritadishwa. Akatokea mmoja ambaye anaitwa Ibrahim, akenda kumfuata yule akiitwa Abdallah, namleta mtoto wa kaka umsomeshe, ole wako kimbadilisha akatoka katika dini. Yule Abdallah aliyeritadi kwa kumuogopa ndugu yake akamfundisha mtoto huyo mwingine mpaka akasoma na yeye akawa ni msomi. Na baada ya kusoma, kwa sababu alikosa dini kwa kusoma, hakuritadishwa. Leo hii mwanawe yule mtoto, labda nimtaje kwa jina, akiitwa Saidi. Huyo Saidi ndio alipelekwa kusoma kwa Abdallah ambaye aliritadishwa. Saidi yule akazaa mtoto. Yule mtoto hivi sasa ni shekhe. Shekhe huyu asije akajiona kwamba yeye anajua sana kumpita yule Ibrahimu aliyemchukua baba yake yeye huyo shekhe, akenda kusomeshwa akawa hajui hata alifu wala be, lakini Uislamu ukawa umebakia. Tuna mchango mkubwa sana ambao tumeupata kutoka kwa wazazi wetu waliotangulia. Ndio maana leo sisi ni Waislamu. Jambo alilofikiria mufti wetu ni jambo kubwa sana ambalo sisi tunatakiwa kuliiga na kulifanyia kazi. Hatutoiona pepo kama wa mwanzo tuko kinyume nao. Wanaotukanana na kupondana ni watu wa motoni. Ukiona hiyo ni sifa ya watu wa motoni. Ukiona kwa Muislamu imemuingia, basi ujue kwamba kabeba sifa isiyokuwa ya kwake. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, Surati Taha, anasema Mwenyezi Mungu katika Qur'an akiwaambia wale ambao watakaoingia motoni, anasema qala adkhulu fi umamin kad khalat min qablikum minal jinni wal insi fin nari. Atasema kuambia wale waingiao motoni, ingiani katika umma uliotangulia kabla yenu miongoni mwa majini na watu katika moto. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, kila umma unapokupuliwa katika ule moto, basi wawalani wenzao waliotangulia, nyinyi ndio mliotupoteza, nyinyi ndio mliotufanya hivi. Hatta idha daraku fiha jamia qalat ukhrahum liulahum rabbana haulai adalluna fatihim adhaban dhifan minan nari qala likullin dhifun walakin la ta'lamun.
Aya hii inaonyesha wenye kutukana namna hii wakalaniana wao kwa wao, hizo ni sifa za motoni. Lakini sifa za waumini, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Wao huwaombea wenzao waliotangulia dua zilizokuwa njema, na huogopa kabisa, wakaona ni jambo la hatari kuwa na mifundo na chuki kwa wale watu walioamini kabla yao. Unamchukiaje mtu aliyekupa wewe kijiti cha Uislamu leo ukawa Muislamu, alafu Mungu atakujaje kuweka pamoja naye? Kwa hiyo tujitahidi kuitumia vizuri fursa hii ambayo Mheshimiwa Mufti amependa tuishike. Lakini Mungu muda wote anatupa habari kama hizi ili ziweze kusaidia. Hatutokusogea mbele ila kwa kuangalia yaliyopita nyuma. Yaliyopita nyuma yako ambao ni mazuri, yaliyopita nyuma yako ambao ni mabaya. Twajifunza mazuri yaliyoko katika historia huko nyuma na tunaachana mabaya. Na kumbukeni kwamba Mwenyezi Mungu amejalia sunna, walan tajida li sunnati llahi tabdila, sunna ya Mwenyezi Mungu katika viumbe hatakuja kuibadilisha. Sasa ni lazima tuzingatie yaliyoko nyuma kama ambavyo tulivyotaja katika aya tuliyoitanguliza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anahadisia visa hivyo ili sisi tuweze kuzingatia. Miongoni mwa visa ambavyo vya kuweza kuzingatia na kisa hiki cha Karuna kinachotajwa hapa kinataka kifanane na storia iliyopita huko nyuma ya watoto wa Waislamu wakabaki nyuma kwa sababu ya kuogopa kubadili dini zao, wakawa ni madhalili, lakini ni kwa sababu ya kuzinusuru nafsi zao. Mwenyezi Mungu anasema katika surati, kama sikosei, ni surati Al-Qasas. Mwenyezi Mungu anaeleza habari ya Karun ambaye kwa ujanja aliweza kujichukulia mamali chungu mzima, akawa ni mtu mkubwa, alafu waumini wakawa ni watu duni, lakini baadaye akaja kuzamishwa. Mungu anasema wasbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi, ikawa wale waliotamani nafasi yake jana ya utajiri na ukubwa, yaqulun, wanasema waika anna Allaha yabsutu rizqa liman yasha min ibadi, wakikanyana na kuambizana kwamba hakika Mungu ndiye mwenye kutoa riziki kwa waja wake, hata yule si kwa ujanja wake kama alivyodai kuipata riziki, bali ni Mungu alimta. Laula an manna Allahu alaina la khasafa bina, lau Mungu asingetuneemesha kwa umaskini tuliopata na sisi tungezamishwa kama Karuna. Waika annahu la yuflihu alkafirun, hakika hakuna anayefaulu akiwa ni mtu kafir. Tilka darul akhirah, hii ndiyo nyumba ya akhira, yani maisha ya akhira. Najaluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi, huwajalia maisha hayo kwa wale ambao hawataki ukubwa na kujikweza katika ardhi, wala fasada, wala hawataki ufisadi, wala aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema ni kwa wale waliokuwa wachaji. Ndugu yangu Muislamu, ndio maana pia imekuwa ni wajibu kwetu sisi kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali ni wajibu kwetu kumpenda, ukweli wa kumpenda. Na kama hujampenda kuliko kuipenda nafsi yako, basi huwezi kuwa mwema. Umpende Mtume kuliko vile unavyoipenda nafsi yako. Na kwa msingi hiyo Mwenyezi Mungu akaamrisha kwenye Qur'ani tuwe tunamswalia, akasema inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ala sayyidina Muhammad.
Tibi qulubi wa daiha wa afiyati al-abdan wa shifaiha wa nuri al-absari wa dhiyaiha wa quti al-arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Ya Mwenyezi Mungu tunakuomba utuzidishie mapenzi kwa wale waliotangulia nyuma, maswahaba, mtume wetu na mitume wote, akramal akramina jawada jadin. Wardallahu anil khulafa'il arba al-mahdiyina min ba'dihi amiril mu'minina sayyidina Abi Bakr as-Siddiq وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وارض اللهم عن باقي الصحابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbal Alamin uibariki nchi yetu ya Tanzania, ifanye nchi ya amani na baraka. Wabariki viongozi wake kuanzia rais na wanaomsaidia katika kazi ya Rabbal Alamin. Arihimul haqqa haqqa warzuqhum ittibaa, waonyeshe haki katika vazi lake la haki na waruzuku kuifuata. Waarihimul batila batila, na waonyeshe upotovu katika vazi lake, waruzuku ijtinaba, na waruzuku kuepuka. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbal Alamin utubariki sisi wote tuliko hapa, hasatan mufti wa nchi hii ya Tanzania ambaye ni kiongozi wetu. Mjalie Mwenyezi Mungu azidi kuwa na rai thaqib za kuona mbali na msaidie, la takilhu ila nafsihi, usimtegemeze katika ujanja wake mwenyewe nafsi yake, tarfata aini, kupepesa kwa jiko cho, wala aqalla min dhalika, wala muda mfupi kuliko huo, kwa sababu ukifanya hivyo yeye akipotea ndio tumepotea wote. Naomba Mwenyezi Mungu mshike mkono, umuonyeshe haki katika vazi lake la haki na mruzuku kuifuata, na umuonyeshe batil katika vazi lake la batil, mruzuku kuiepuka. Naomba Mwenyezi Mungu ujalie sisi wote kwa hutuba hii na hilo jambo tulilokusudia iwe ni sababu ya kufunguliwa milango ya kheri na milango ya baraka katika maisha yetu, na iwe ni sababu ya kukutana na wema waliotangulia miongoni mwa wazee wetu na mashehe zetu na maimamu zetu tangu huko kutoka kwa Mtume Muhammad mpaka hii leo. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wadhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimis salat.